Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Ni kukuwa unreasonable sana kumng'olea mtu mlango ama paa ya nyumba ni si haki, si vizuri. Yes, mtu ameshindwa kulipa, lakini pia consider kwamba huyu mtu labda amekuwa tenant wako miaka 4, miaka 3 na hajakosa kulipa ada ya nyumba. Kwa nini leo kwa sababu ameshindwa? Na siku unajua kuna kushindwa na kukataa. Kama ingelikuwa ni kukataa, labda kungekuwa na base, hata kama si justification, tuseme maybe ungesema kuna sababu fulani huyu amekataa kulipa. Lakini angalia huyu mtu alikuwa anaenda kazini, haendi tena. Alikuwa na kijibiashara chake kidogo kimefifia na bado unamdai. Anatafuta za kula, wacha za kula tu na hapati. I think ni vizuri pia watu wawe reasonable kiasi. Na pili, unajua kuna mambo mengine ambayo yana border on criminality. Unajua ni mambo ya kuvunja sheria. Kwa sababu hata wakati wa matatizo ya ama migogoro ya kutolipa ada ya nyumba kati ya tenant na landlord wake, kuna zile taasisi za serikali ambazo zinatatua migogoro kama hiyo. Si kuna rent tribunal? Mpeleke huko, sema huyu jamaa ameshindwa kulipa. Kwa nini hatuoni? Kwa sababu hata hii mitaa ya kifahari, ukweli usemwe, sio kila mtu anamiliki nyumba kule. Lavington, Kileleshwa, Runda, Karen, sio kila mtu anamiliki nyumba kule. Kuna wapangaji, kuna watu ambao wanalipa rent na labda pia wameshindwa. Kwa nini hawang'olewi paa? Kwa nini hawang'olewi milango? Kwa nini hawatolewi gate? Ni kwa sababu kuna maelewano fulani. Yes, landlords pia wanataka kulipa loan zao, kwa sababu pia nyumba hizi labda pia wamezijenga kwa loan. Yes, wana reason, wana haki ya kuitisha pesa zao, lakini at the same time sidhani wana haki ya kutolea mtu paa ya nyumba ama milango, ilhali huyu mtu ameeleza bayana, mimi siwezi, sina.
Sina uwezo. Unajua, lakini nauliza Gachuri, kuna tofauti gani kati ya serikali kusema kwamba kweli kama hauna uwezo wa kulipa rent, zungumza na landlord kidogo, muelewane, uone ni namna gani utaweza kulipa hizi pesa. Lakini upande mwingine serikali inabomoa manyumba ya watu maeneo ya Ruai, maeneo ya Kariobangi. Serikali ile ile inasema tuelewane namna gani, kwa sababu hii ni rent ambayo kweli ipo, lazima italipwa kwa wakati mmoja. Lakini pia ndio wale waliokuwa katika maeneo ya Ruai na Kariobangi kweli wanajua hili shamba si letu, lakini kwa nini wang'olewe ama majumba yao yabomolewe wakati kama huu? Serikali inazungumza kwa mkono mmoja, lakini upande huu mwingine tunaona matingatinga na bulldozers katika maeneo ya Ruai na maeneo ya Kariobangi. Ni mradi gani huu ambao wahitaji kujengwa haraka haraka hivi? Kama ni sewerage system, ndio sasa hivi ambapo tumekuwa na haraka haraka ya kubomoa majumba ya watu, ndipo tushughulikie maneno ya sewerage hapa Nairobi, sewage hapa Nairobi. Kwa nini serikali inaposema kwamba tuelewane, kwa nini hawawezi kuwasikiliza wale watu ambao imebidi sasa hivi wawe nje kwenye baridi nyakati za usiku kwa sababu nyumba zao zimebomolewa? Kwa nini wakati huu hatuwezi angalau kusubiri kidogo, nchi istabilize kidogo, tupate angalau mwelekeo baada ya COVID, ndipo tuseme kwamba angalau 2021 ama 2022 tutajenga labda sewerage system katika maeneo yale ya Ruai?
Timing, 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 timing.
Timing exactly.
Why now?
Why?
Unauliza hilo swali la hilo taarifa iliyofanywa na Waihiga Mwaura na Steve Shitera. Walikesha usiku nzima na hao ambao walisalia katika eneo hilo la sewage, wale ambao walikosa mahali pa kwenda walibakia hapo. Nafikiri ni zaidi ya familia 20 ambazo zilikuwa zimekwama hapo usiku huu, na wamekuwa hapo kwa tangu nafikiri ni zaidi ya wiki 3 tangu nyumba zao zibomolewe, na walijaribu kujenga upya na zile walijenga pia zikabomolewa. Wale walioweza walienda wakatafuta makazi kwa watu, wakaenda wakapata mahali, hawa hawakuweza. Kuna taswira moja ya watu wanakula ugali na chumvi katika taarifa hiyo ambayo iliwashtua watu wengi sana. Nilikuwa nafuata mazungumzo ya watu katika mitandao ya jamii, wanasema ai, serikali imefika hapa. Yaani watu, viongozi wetu wako nyumbani mwao wanatazama taarifa kama hii. Hawa ni Wakenya ambao hapa ni nchi yao, sio ati ni wakimbizi wanateseka namna hii. Ndio kufikia kesho yake walipata msaada wa dawa, yule mtoto mgonjwa alipelekwa hospitali, wakapatiwa makazi, wakapatiwa chakula, lakini inabidi taarifa ifanywe na kituo kama hichi chetu, ndo mambo kama haya yafanyike, ndo msaada utolewe, ndo watu waweze kupata hiyo cushioning. Si haki.
Na nasikia sasa ni Kibera wanaelekea next sasa.
Mhm.
Tayari naarifiwa na mmoja mtu ambaye namfahamu anaishi pale, anasema washawekewa alama zile za X katika baadhi ya maeneo hayo kwa sababu kuna ujenzi, mradi wa ujenzi wa barabara ambao unapaswa kutekelezwa katika mtaa huo.
Ah? Kwa hamu.
Walipatiwa wiki 2 kuhama. Wiki ya kwanza imeshakwisha, wiki ya pili ndio inaanza sasa, na mambo wanapaswa kuondoka. Na ukiangalia idadi ya watu ambao wataathirika ni watu maelfu ya watu, kwa sababu ni ndani ya mtaa huo wanataka kujenga barabara ya kisasa. Hilo ni jambo nzuri, lakini why now? Na wiki 2 haitoshi watu kuanza kuhama.
Unajua mimi Vincent ninakubaliana na wale ambao wanauliza swali la why now, timing. Kwa mfano, hawa watu ambao walikuwa pale Kariobangi na ile barabara ya Ruai hawakuingia hapo jana ama juzi, walikuwapo, isn't it? Hata uliwaona wamevalia nguo za campaign campaign hivi, sijui kama uliwaona. Na hata pale kulikuwa na vituo vya kupigia kura, kulikuwa na maduka, kulikuwa na mashule. Kwa hivyo si watu wa leo ama jana, ni watu wameishi pale miaka 10 kuendelea. Why is it that siku hizo serikali iliwaruhusu kukaa pale? Kwa sababu makosa ya juzi ni makosa hata leo, sivyo? Kwa hivyo kama wamefanya makosa kuwa hapo leo na ndio unawabomolea, basi pia ilikuwa makosa the first day waliingia pale. Ungewaambia hapana, hauwezi kujenga hapa, hairuhusiwi. Hii ni ardhi ya serikali, hii ni ardhi ambayo inanuiwa kwa ujenzi wa bomba la maji taka, hakuna kukaa hapa. Leo hii, leo Vincent, ukijaribu kujenga nyumba yako pale Processional Way, utaruhusiwa?
Mm.
Hata Uhuru Park tuweke kakibanda.
Jaribu tu kwenda pale ujenge Uhuru, ujaribu tu kujenga Uhuru Park, utaambiwa hapana, haifai, haiwezekani kwa sababu ya ABCD. Kwa nini miaka 10 20 baadaye watu ndio wanakuja kubomolewa? Yes, serikali ina haki ya kuambia watu hii ni ardhi ya umma, hii ni ardhi ambayo inanuiwa kufanya mradi fulani, na sote tunataka miradi.
Yes.
I mean, tunataka barabara nzuri, mabomba ya maji taka, hayo yote tunahitaji. Na pia ni vizuri kusema kwamba serikali imefanya mikataba na baadhi ya mashirika ya kimataifa, African Development Bank, World Bank na mambo kama hayo, ili kutafuta ufadhili wa kujenga miradi kama hii. Justified, hapo ni tick, ni sawa sawa. Lakini swali ni kwa nini hawa watu waliruhusiwa kukaa pale? Kwa nini siku za kampeni za kutafuta kura hawa ni watu wazuri sana?
Mm.
Hawa ni watu wazuri sana. Hata hawaitwi hawkers siku hizo, wanaitwa small scale traders.
Mm.
Wakati wa kutafuta kura hawaitwi hawkers, wanaitwa small scale traders, na hauwezi kuwaguza wakati huo. Wale ambao wamebomolewa nyumba siku hizo wanaitwa wananchi watukufu, kwa sababu kura inatakikana. Lakini kura inapomalizika sasa wajisort. Hapo sioni kuna haki. Na at the same time, yes, kama serikali inaweza kuja iseme sasa nyinyi mmejenga hapa, na kwa sababu labda mlidanganywa, mlihadaiwa na wanasiasa fulani ili wawaweke hapa ili muwapatie kura, na hao wanasiasa labda wameenda kutafuta kura maeneo mengine, wamewasahau, waliwaacha mahali ambapo waliwaacha, waseme nyinyi ni wananchi kama wananchi wengine, kwa hivyo tutawawezesha, tutawafacilitate kutoka hapa ili barabara ijengwe, ili bomba la maji taka lijengwe.
Mm.
Wale watakaokataa kukuwa facilitated kuondoka, sasa hao tuseme hawa ni wakaidi.
Yeah.
Lakini huwezi kuambia mtu sasa wewe Lincoln tena usiku toka hapa in 24 hours na kuna curfew.
Tena usiku bana.
Lincoln kwao ni Meiri huko Nyeri County, barabara imefungwa, ako na watoto wadogo, hawezi kwenda sasa, na labda hana relatives Nairobi.
Mm. Siwezi toka.
Actually labda relatives wake wote wako Gishagi, walikuwa wanamtegemea.
Mm.
Kwa hivyo pia mambo kama haya yanapofanyika, hata kama serikali ina haki ya kuondoa watu kutoka mahali fulani hadi pahali pengine ama kuwafurusha, lakini ifanyie hivyo kwa haki.
Kwa njia kiutu pia.
Si jambo geni watu kufurushwa. Mau watu walitolewa na watu wakakubali kuondoka,
Yes.
Mhm.
sivyo? Hata ingawa kwa malalamiko, hata ingawa kulikuwa na mchecheto wa kisiasa, watu waliondoka. Lakini kubomolea watu nyumba usiku, mimi sidhani ni jambo la haki.